Langu naitwa na Nasoro Salum Suleiman. Nakalama Makumbi, mtaa wa Biafra. Na mitokezea alitokezea ndugu yangu nilimchukua kwa sababu alitoka Dar, kwa sababu shughuli zake ilikuwa za kuchonga chonga. Baada ya kutoka Dar, kutokana na hali ya maisha unajua ndo kwanza kutoka Dar kwa sababu kuja kupiga kura. Nimeweza kupiga kura kutokana na hali hana nauli ya kurudi Dar tena. Mimi na vipi nimchukue tukatafute riziki apate angalau nauli ya kurudi Dar tena. Kwa sababu sio shughuli zake, mimi nikamchukua juzi ile jana juzi nikamchukua tukaenda kuchota mchanga. Baada ya kupandisha juu pale barabarani kwenye pale Makumbi pale barabarani pale kwenye kilima tukapandisha juu, akatokea misitu, askari wa misitu. Kutokana na hali akatukamata kwenye gari la punda ile, mimi naye. Huku na huku bana, tukamwambia ha mambo ya kawaida, kwa sababu mchanganye pole 10 tu tuachende amalizane hapa hapa kuliko kufikishana mbali. Shafahamu eh? Ah, wale kwa hajataka. Bana mkubwa wao anaitwa Pande. Mkubwa wao, mkubwa wa vikosi, mkubwa wa kikosi. Mkubwa wa msafara yani ile hawa watu wafuasi wake. Anaitwa Pande. Ah, wale kila huku na huku hawataki. Sana mimi nikaona nizidi kufuatilia. Kuna ndugu yangu alikuwa kaka huko kwenye mtaa, kaona bora mimi nimfuate kaka yangu, sijui anaenda kufanya kitu gani. Sasa naye akanifuata. Yule Pande yule mkubwa wa vikosi, yeye akapanda kwenye gari lake naye atufuata nyuma. Baada ya kutufuata nyuma kuna huku sasa na ndugu yangu naye mimi niko pembeni ya barabara na huku tunafuata kwa sababu wawili wako wamekaa huku na silaha yao na mmoja akakaa huku na silaha yao na wengine wawili wamechukua punda. Wana mskoti bado wanaenda naye. Sasa wale askari wa huku wale anaomba ndugu yangu huku hataki kufuatwa. Ngamba sasa namtaka punda wetu mtupe tu. Kwa mchanganyiko polo 10 tu. Hataki kufuata, anataka kupiga shaba. Sasa ndugu yangu akaruka. Kama nataka kutuua tuweni tu. Sasa yule mmoja ndo akampiga, akafyatua risasi akampiga moja kwa moja. Na hapa paka ukweli
Pole pole.
ukweli kapilika hapo hapo ndugu yangu. Ukweli ndugu yangu hapo akafariki. Sasa mimi tayari ile gari la mkuu msitu tayari nikamkwepa ndugu yangu na mimi naliona kutoka na ile nilikuwa niko mbele ne. Ngona ile gari linapita mbio, mimi nikachukua jenge nilirembea gari kioo cha pembeni kutoka. Lakini sasa wamegoza mada wao sema sisi tukuja na mapanga. Mimi ndugu yangu hajui chochote. Najua mambo ya punda hata hajui kama amemchukua apate nauli tu. Ndugu yangu alikuwa ana kitu chochote na kama nini ile kamera zao zinaonyesha basi azionyeshe, mimi niko tayari. Wazionyesha kamera zake na mapanga hata mtu mmoja. Baada ya kubwa shaba ndo watu wengi wakakimbilia, wakamkimbilia ndugu yangu na wao ndo wakaacha gari la punda na wakakimbia. Sasa wanazusha kazi tumekuja na mapanga. Mimi sija na mapanga. Sija hata siku moja kumba mapanga. Hata siku moja. Kutokana nasikitisha sana vicha. Kutoka nani kana ndugu yangu ndio nilomuuliza kwa sababu kanifuata misikati zake zile hata kidogo yake. Mimi ndio nilonifuata. Mimi ndio nilifuata mimi mtu wangu wa pili mmoja kabwa kisu, yule kwa msala ya punda. Mmoja kabwa kisu cha tumbo kwa msala ya gari la punda. Kwa hiyo mwangu ana wakati mgumu sana sasa hivi kwa sababu tutakuwa hata mbovu sasa sikuficha. Kama kuna sheria sasa basi sheria sasa ifuate mkondo wake kweli. Sultani, hawa tumiza vibaya sie. Raia tumiza vibaya. Lakini hamna haki za binadamu wale jana wanafuatilia hapa nchini kweli nakwambia. Sasa raia tumiza vibaya. Sababu wana silaha na kama ingekuwa hivi hivi tu basi tungepambana nao sisi sikuficha. Kwa sababu aje kama tata mara moja tu mkubwa vikosi. Mimi tena kama mara tatu. Sasa kama mara tatu mimi hata sija kutoa hata siku moja hata panga. Mimi kuna siku ile amenikamata ngamba bana nyie kwa sababu na silaha nyie kama mnaweza kujiamini kupigana basi mwekeze silaha tupigane. Lakini matokeo ya juzi ndio wamempiga risasi moja kwa moja ndugu yangu.